Hisia kwa 100% aliweza kuotea Mark Diouf kwamba wapi inakwenda, lakini ilipigwa pembeni zaidi ya lango lake, mpira ambao umekwenda nje. Nafasi wanashindwa kuitumia vyema hii.
Baba, unapiga picha.
Nahodha msaidizi Waldin Zafur amepeleka mpira nje, pengine Joseph Layuse anaweza kutumia
Iwache kidogo.
nafasi hiyo kama faida kwao kuweza kutangulia. Left back Layuse ni yeye na Ernur Mwamba ambaye aliokoa penalti mbili dhidi ya Algeria. Layuse
Oh.
anaiweka ndani,
Mwanamke amejua.
amekwenda ndiko siko mlinda mlango Mohamed El Nur.
Mwanamke amejua. Mwanamke
Hisia zake zimempeleka tofauti.
mwanamke amejua.
Joseph Layuse anapeleka kwingine kabisa, mpira ambao unawapa nafasi ya kutangulia Simba wa Teranga
Hazina baba.
baada ya kufanya kazi nzuri na ngumu kwa mlinzi wa kati Said Ahmed Mohamed yupo kwenye njia.
Ndina
Mohamed Said anajaza mpira ndani,
hebu niangalie picha.
anafunga sasa kwa upande wa Sudan. Amempeleka ndiko siko mlinda mlango Mohamed Said Ahmed
Wamevaa
anafanikiwa kuwapa penalti ya kwanza ambayo inaingia ndani Sudan.
Salama salama. Toto, toto.
Isa Ken, kiungo ambaye aliingia kipindi cha pili, nyota ambaye aliingia kuchukua nafasi
Ngoja hujapiga picha.
ya Maye Yayali. Isa Ken anaweka mpira ndani,
Goli. Sio goli.
penalti ya pili wanafanikiwa kuipata Senegal. Alitazama vyema kabisa kisha akapiga pale pale katikati ambapo ametoka mlinda mlango Elnur. Alipotoka ndipo mpira umepita. Haya, nafasi tena yuko wa Sudan, ameingia muda mchache tu umepita. Musa Makin, Musa Makin anacheza mlinda mlango Mark Diouf kwenye uelekeo sahihi, anaufuata ule mpira na anaucheza. Waweza kuona uelekeo wapi mpira ambapo ulikuwa unakwenda, kule kule ambapo aliotea mguu mmoja kwenye mstari akaelekea upande wa kulia, akisha akaucheza ule mpira akiwa na uhakika kabisa kwamba Makin anapiga eneo hilo.
Chuma. Chuma.
Musa Makin anashindwa kutumia nafasi vyema.
Utasikia goli.
Victoire Sise
Sasa ulikuwa unalala.
yeye na Mohamed El Nur. Sise
Ah.
wanaweka penalti ya tatu,
Pepe amemaliza.
wanaweka penalti ya tatu Senegal.
Pepe amemaliza. Awe.
100% wanaitumia kwenye kupiga mikwaju mitatu ya penalti.
Kaka nimemaliza, mimi nimemaliza, Abda amemaliza.
Wa Sudan wakikosa penalti hii na shughuli ndio itaishia hapa. Abdel Monem Yusuf ndiye kapewa jukumu hilo.
Ona gati ndi nyagiko.
Abdel Monem
Ufika tena.
anafunga penalty kwa wa Sudan,
Mama.
amefunga hiyo penalty Abdel Monem Yusuf Ahmed akimuuza kabisa mlinda mlango. Hii ni penalty ambayo Senegal wakifunga
Baba bado tu yeah.
na shughuli yote itamalizikia hapa. Star wa kikosi Libasse Gueye ndiye ambaye kapewa jukumu hilo.
Naangalia kulipika. Mama.
Dua ikiendelea kupigwa na mlinda mlango ili waweze kufanya vyema katika mkwaju huu wa penalty.
Miminya. Mama. Mimia.
Libasse Gueye, nyota ajaye wa Metz wa ligi kuu ya Ufaransa.
Wananchi wanajitanda tunamtandika.
Libasse Gueye! Ni Senegal ambao wanafanikiwa kuwa washindi na kuvaa medali ya shaba.
Wengine wadogo baba, wengine wadogo, wengine wakubwa.
Sudan, juhudi zao zote wamefanikiwa kupiga hatua kubwa katika historia yao ya CHAN.
Hiyo wakunato
Walikosa njia ya kwenda kutetea taji lao, lakini walau hawajaondoka patupu kutoka Afrika
Afrika,
Magharibi mpaka Afrika Mashariki. Wamekwenda kuimaliza kazi kwa kuwa nafasi ya tatu katika michuano hii ya CHAN.
Afrika Mashariki, eti Afrika, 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 Afrika.
Wa kwanza na wa pili bado hawajajulikana, lakini nafasi ya tatu tayari Senegal amekwisha piga tiki. Suleiman Diallo anashukuru kwa hiki ambacho amekipata, anashukuru kwa performance ya kikosi chake kipya ambacho ameingia nacho kwenye ardhi ya Afrika Mashariki. Kikosi cha vijana wengi, kikosi ambacho kilikuwa na njaa ya mafanikio, ambacho kilibeba nyota mmoja tu ambaye alifanikiwa kwa kuvaa medali ya ushindi kwenye CHAN iliyopita katika ardhi ya Algeria.
Baba yako mtoto.
Ni full time, Sudani 1, Senegal 1, lakini Senegal wanashinda kwa mikwaju ya penalty 4-2 na kufanikiwa kubeba medali ya shaba. Kwa muda wote ulikuwa nami Ayub Hinjo mpaka.
Umeisha?